Katika jina kuu la ajabu la Bwana Yesu Kristo. Hii ni siku njema tena ambayo Mungu ameifanya ya kuweza tena kushiriki neno la uzima kutoka kwa Mungu wetu. Hivyo kabla sijaendelea tena, naomba hebu inua mkono wako pale ulipo, nifuatishe maneno haya. Sema, lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Leo nahubiri kutoka kitabu cha Waebrania mlango wa 4 kuanzia ule mstari wa 12 mpaka 13. Waebrania mlango wa 4 kuanzia mstari wa 12 mpaka 13. Na ujumbe ni huu, nahubiri juu ya nguvu ya upanga wa Roho. Nguvu ya upanga wa Roho. Nguvu ya upanga wa Roho. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu mtakatifu, wakati mzuri tena huu uliotupa watoto wako ili tuweze kushiriki mkate uzima na lilo hai. Naomba sasa Mungu, nena na kila mmoja ambaye anakwenda kusikia neno hili popote pale alipo. Roho ya Yesu Kristo gusa kila mmoja, nitumie mtumishi wako mfalme mbinguni kunena neno lako la uzima lenye nguvu iliyo hai toka kwako. Baba, nakushukuru, utukufu uende wewe kwa jina Yesu Kristo aliye hai, pale uliposema amen. Waraka wa Waebrania mlango wa 4 kuanzia mstari wa 12 nazungumza nguvu ya upanga wa Roho. Na Mungu anasema hivi, Waebrania 4:12, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Amen. Kwa leo nahubiri juu ya nguvu ya upanga wa Roho. Nguvu ya upanga wa Roho. Haleluya. Upanga wa kawaida ni zana ambazo mwanadamu anazitumia katika shughuli zake labda za kila siku. Kwa wale ambao tunakulia vijijini, upanga unaweza kutumia kama zana aidha ya kusafishia shamba, unakata miti, unatengeneza shamba lako. Wengine wanatumia panga kama silaha ya kujilindia, kama moja silaha ya ulinzi. Hiyo panga unaweza kutumia. Lakini leo sizungumzii upanga wa kawaida uliotengenezwa kwa vyuma, si chuma. Sizungumzii huo. Nazungumzia upanga wa Roho. Haleluya. Sizungumzii upanga za kawaida. Nazungumzia upanga wa Roho. Upanga wa Roho ni neno la Mungu. Haleluya. Unaposikia juu ya upanga wa Roho, upanga wa Roho ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga wa Roho. Ndio ambao nazungumza kwa leo. Nazungumza juu ya nguvu ya upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Nataka nikwambie baba, nikwambie mama, binti, kijana, pale ulipo, neno la Mungu liko hai. Neno la Mungu ni upanga, naweza kwamba ambao wao kweli unaokata pande zote. Haleluya.
Naomba uelewe, napozungumzia juu upanga wa Roho, nazungumzia juu ya neno la Mungu. Amen. Nazungumzia juu ya neno la Mungu ambalo ndio upanga wa Roho. Kwa hiyo katika hii Waebrania tuliyosoma hapa anasisitiza kwamba maana neno la Mungu li hai. Angalia kwanza sifa ya upanga wa Roho ambao ni neno la Bwana. Anasema liko hai. Neno la Mungu liko hai. Na Mungu ni sauti ya Mungu kwetu. Na Mungu ni Mungu ananena na sisi. Kwa nataka nikwambie kabisa, wewe baba, mama, binti na kijana, neno la Mungu ni sauti ya Mungu kwetu, au sauti ya Mungu kwako. Hata anapolihubiri wakati huu na ubiri la Bwana, na naamini wa Mungu ana uwezo, na neno inapenya mpaka ndani ya moyo wako. Hii neno la Mungu liko hai. Anaelezea juu ya sifa za upanga wa Roho. Anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Si kwamba liko hai tu, lakini lina nguvu. Amen. Lina nguvu. Neno la Mungu liko hai, linanena, linazungumza kabisa. Anasema lina nguvu. Anasema tena lina ukali. Okay. Neno la Mungu lina ukali, lina uwezo. Haleluya. Linaweza kushughulikia mambo ndani yetu. Neno la Mungu ni kali, liko hai, lina nguvu, lina uwezo. Anasema kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, kuliko hizi panga za kawaida, au kuliko misumeno unaijua wewe. Neno la Mungu lina nguvu kuliko zana zote hizi za mapanga unazojua. Amen. Anasema liko hai, tena anachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, kutenganisha nafsi na roho. Amen. Nafsi na roho. Haleluya. Zungumzia utashi wako, ufahamu wako. Hii neno la Mungu linapenya mpaka kwenye ufahamu wako, utashi wako, akili yako, kwenye moyo wako, linapenya neno la Mungu. Neno kwamba yani nguvu ya upanga wa roho ambao una uwezo mpaka kupenya kwenye fahamu zako, kwenye utashi wako, kwenye moyo wako, kwenye akili zako. Neno la Mungu liko hai. Amen. Haleluya. Liko hai. Inapenya mpaka ndani ya mawazo yetu. Hata mawazo unawaza hata sasa neno Mungu anajua, Mungu anajua. Anasema kwamba kuzigawanya nafsi na nini na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Haleluya. Hii neno la Mungu, upanga wa roho, hii neno la Mungu ambalo ni la Roho Mtakatifu, waliandika manabii, mitume wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ndiye msimamizi. Anasema hivi, angalia hapo mbele, anasema kwamba upanga wa roho tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, kuyatambua mawazo yako na makusudi ya moyo wako. Ina Mungu linajua. Hata mchana leo nataka nikwambie, napendelea kunena wewe, kuna mambo kabisa Roho wa Mungu kwa neno ambalo limekaa ya moyo wako anakushuhudia, ile unaloliwaza sio sahihi, ile unalolifanya sio sahihi, ile njia yako unayoendea sio sahihi, linaweka wazi, huwezi kujificha. Huwezi kujificha mpendwa. Haleluya, huwezi kujificha. Uko wazi mbele ya neno la Mungu, huwezi kuficha chochote kile. Hakuna jambo la kuficha mbele ya neno la Bwana. Yaani ili neno la Mungu ni ufunuo kamili wa Mungu kwetu. Nampenda Daudi. Katika ile nafikiri okay, katika ile Zaburi ya 119 anazungumza, anasema mstari wa 9 pale, jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Anazungumzia kwamba yani kama atatii na kulifuata la Bwana, neno la Bwana lina nguvu sana hata ya kuongoza maisha yako. Halo? Itaongoza maisha yako. Anasema hivi, huu mstari wa 13, narudia. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, Lakini vitu vyote ni vitupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Hakuna jambo ambalo unaweza kujificha mbele ya neno la Bwana. Mtakatifu, soma neno, itaongea na wewe. Mtakatifu, soma neno, liko hai, ni Mungu ananena na wewe. Hiki ni chakula cha kiroho. Mungu anataka usikie neno lake, liko hai, lina afya, litainua kiroho chako, litabadilisha maisha yako, litakupatia mwelekeo mpya. Haleluya! Neno la Mungu liko hai. Haleluya! Neno Mungu ambalo linaweza likakutusaidia, likaweza likatuinua. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linaweza likatenganisha mabaya, likakuonyesha ubaya uko wapi, likakuonyesha njia zako. Neno la Mungu liko hai. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma katika Yohana mlango wa 17 pale 17 anazungumzia neno la Mungu. Injili ya Yohana 17:17 pale. Yohana 17 ule mstari wa 17 anasema hivi. Haleluya. Huyu ni Yesu Kristo mwenyewe anasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu lina nguvu ya kutakasa. Unapolisikia, unapohubiriwa, ile roho yako ya ndani inapenda neno. Nataka nikwambie, hata unaponisikia sasa hivi, yule mtu wa ndani, roho yako ya ndani inapenda neno. Haleluya. Neno la Mungu lina nguvu ya kututakasa. Anasema hivi, Yesu anaomba, anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa mpendwa mtakatifu anayesikia leo, neno la Mungu lina nguvu ya kutakasa. Liko hai. Upanga wa Roho. Neno la Mungu lina nguvu ya kutakasa. Sasa wewe, mbona vitu vingine iwe ni nguo zako unaziosha, napenda usafi, unapiga pasi, unafua nguo zako, unaoga mwili wako, unasafisha, unapaka mafuta. Nisikilize, neno la Mungu lina nguvu ya kutakasa maisha yako, kutakasa maisha yako. Anasema hivi, Yesu anazungumza, anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Unapokutana na Mungu, unapoiruhusu katika maisha yako, kwenye moyo wako, kwenye fikra zako, maana inapenya mpaka kwenye mawazo yako, linaweza kutakasa mawazo yako, inaweza kutakasa moyo wako, linaingilia kwenye safisha, inatakasa, maana liko hai, litatoa kila takataka ndani ya moyo wako. Ni neno la Mungu. Tunasafisha kwa neno la Bwana. Tunasafisha kwa neno la Bwana. Sasa mpendwa, wewe unashangaa wiki nzima, yaani hujailisha roho yako na neno. Sasa angalia, imejaa uchafu kiasi gani? Angalia, imejaa uchafu kiasi gani? Unashangaa kumejaa mawazo mabaya. Ndio nampenda, nafikiri ni Paul kwa Kolosai 3:16 anasema kwamba anasema mioyo yetu ijawe neno la Mungu kwa wingi. Acha moyo wako ujawe neno la Mungu kwa wingi, litakase maisha yako. Neno la Mungu lina nguvu. Hiyo roho yako, hiyo nafsi yako, au mawazo yako, hizo njia zako zinatakaswa na neno. Haleluya! Natakaswa na neno mpendwa, maana liko hai. Ni Mungu ananena na wewe. Yeye anasema, Yesu anasema, Baba, naomba watu watakaoniamini, watakaonifuata hata baadaye, yaani hao watu neno lako liwatakase. Neno la Mungu ndiyo kweli, inaweza kutakasa maisha yetu, inaweza kuonya njia zako, liko hai. Haleluya! Kwa ruhusu neno la Mungu lifanye kazi ndani yako. Adui hapendi tuwe karibu na neno, hapendi tuwe karibu na neno. Kwa kadri unavyolisikia neno na kulitendea kazi neno la Bwana, nataka nikwambie wewe Utakuwa Mkristo sio wa kawaida, utatakaswa kwa neno, utasafishwa kwa neno. Watu wengi yamkini seme ni wadhaifu na ni wagonjwa, ni wachafu, kwa sababu hajaruhusu neno la Mungu lifanye kazi ndani ya maisha yao. Turuhusu neno la Mungu, lina nguvu, liko hai. Sikia neno la Mungu unaposikia mpendwa, acha neno la Mungu likutakase, acha neno la Mungu likamilishe kazi ambayo Mungu analituma kwako. Nafikiri katika Isaya analinganisha neno la Mungu kama mvua inayonyesha kutoka juu. Anasema inaponyesha mvua huwa inailowanisha ardhi na itaichipuza, kama kuna mbegu pale itaota. Anasema ndivyo lilivyo na neno linalotoka kwenye kinywa changu nalotuma litafanikiwa sana, halitarudi bure, halitarudi bure. Hebu acha na Mungu mpendwa lifanye kazi ndani yako, haliwezi likarudi bure, liko hai, nafanya mabadiliko katika maisha yetu. Kwa Yesu anasema watakaze kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo na Mungu ina nguvu ya kuleta utakaso katika maisha yetu, kuleta utakaso katika maisha yetu. Hivi siku ya leo unaposikia umesoma neno, umeanza na neno, Ungeshangaa unasubiri tu, wengine hata kanisani unasubiri labda uende ibada kanisani, na kuna wengine unashangaa unasinzia, upokei neno. Wengine unashangaa una Biblia hata uisomi. Nisikilize, unaishi katika ulimwengu ambao adui hapendi watu tuwe karibu na neno. Neno hili lina nguvu, neno hili liko hai, litabadilisha historia yako, litabadilisha maisha yako. Mpendwa, lisikie hilo neno, litakusaidia, liko hai, linabadilisha maisha ya watu. Neno la Mungu. Haleluya. Nikurudishe kwa Daudi pale, ile Zaburi niliyosema 119 pale, kuna mstari wa 9, Daudi anasema hivi, mtumishi wa Mungu Daudi, Zaburi 119 pale mstari wa 9 anasema hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotelee mbali na maagizo yako. Maagizo ni neno la Bwana. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa neno la Mungu itakuongoza, itakusafisha njia yako, yani ile hatima yako, vision yako, ya destiny utaifikia, na Mungu itakusaidia ufike kwenye hatima yako, ufike kwenye destiny yako ambayo Mungu ameikusudia. Ni neno la Bwana. Wapendwa, mtakatifu, soma neno la Bwana, jifunze neno la Bwana. Liko huo ndio upanga wa Roho. Haleluya, upanga wa Roho, upanga wa Roho unaweza kabisa kabisa kuiongoza maisha yako. Na Mfalme Daudi amegundua, haleluya, kijana, napenda hii, jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Kijana, wewe kijana, iko vision. Wewe kijana, nataka nikwambie maono ulio nao, kuna mambo makubwa mbele yako yamewekwa mbele yako, iko miaka mbele yako, ziko siku mbele yako, ziko ndoto umezibeba. Utafikiaje? Zitatimia namna gani? Anasema Daudi, anasema najua, anasema kwa neno la Bwana litakusaidia ufikie ile ndoto yako, litakuongoza. Maana Mungu atakuonya, atakukemea, atakurekebisha, hatimaye ufikie ndoto ambazo zimewekwa mbele yako. Haleluya! Maana zimewekwa mbele yako. Neno la Mungu lina nguvu, litaongoza maisha yako. Nampenda Bwana maana atuwazia mema. Haleluya! Na hiyo Zaburi 119:30 bado anazungumzia juu ya neno la Bwana. Zaburi 119:30 anasema hivi, anasema kwamba naam, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Oh, haleluya! Neno la Mungu inakupatia nuru, eh? Inakupatia nuru. Na polisi inanena kila siku, kuna jambo la kuambia Bwana. Bwana atanena. Mpendwa, hebu nikuambie, gundua siri, nguvu hiyo kwenye upanga wa Roho ambao neno la Bwana, upanga wa Roho ni neno la Bwana, upanga wa Roho, yaani kuna nuru ndani yake ya kuiongoza maisha yetu. Naam, na katika haleluya, na katika ile Timotheo wa pili mlango ule wa tatu, Timotheo wa pili mlango ule wa tatu pale na ule mstari wa 15, Timotheo wa pili pale mlango ule wa tatu, Timotheo wa pili pale mlango ule wa tatu pale pia amezungumza pale. Timotheo wa pili 3:15 anazungumza neno, anasema kwamba okay, 15, Timotheo wa pili 3:15 ananena, anatuambia kwamba, anasema hivi kwamba amen. Neno sasa 14, bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na ukahakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao alifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Wengine mmefundishwa na Mungu toka utoto, wengine mmefundishwa toka Sunday school, wengine mmefundishwa toka Sunday school, bado mbegu na Mungu imepandwa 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 ndani mwako kwa ajili ya kuongoza maisha yako. Mstari sasa wa 16 nasema hivi, naam, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Alafu anasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Neno la Mungu mpendwa, hii neno ni la pekee sana. Hii neno la Mungu lina nguvu, liko hai, lina uwezo usio wa kawaida. Anasema kwamba hili neno la Mungu linaweza kukuonya, kukufundisha. Amen. Kukuonya, kukufundisha, kukemea, kukuadibisha. Neno la Bwana linakuonya yako mambo kabisa. Neno la Mungu inakemea, inakemea. Unapokemewa neno la Bwana litii. Litii neno la Mungu naposema na wewe. Natonya kwa habari ya dhambi, tutii. Usikie la Mungu sitendee kazi, litendee kazi. Litakurekebisha, litakuponya, litakusaisha, litakuadibisha. Alafu anasema litakukamilisha. Anasema hivi hapa huo mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa mimi naamini kabisa, kama mnataka uone mtu ambaye atagusa jamii kwa matendo mema, mtu ambaye atabariki watu, mtu ambaye kabisa kwa msaada kwa watu, nataka niwaambie ni yule ambaye amebadilishwa kwa neno, ni yule ambaye anaongozwa na neno. Neno limemtengeneza. Neno la Bwana lina nguvu ya kubadilisha toka ndani hata mtu ikamfanya mtu bora kupitia neno la Mungu. Kwa mfano nataka nikwambie, neno la Mungu lipo kwako. Upanga wa Roho utafyeka fyeka kila uchafu wa kila aina. Upanga wa Roho utabadilisha tabia ya mtu. Upanga wa Roho utambadilisha, utamfinyanga mtu ili hatimaye amfanane Kristo. Nami nakwambia leo ni kwa nguvu ya upanga wa Roho tunabadilishwa. Haleluya! Narudia hapa, ona na Mungu atakapofanya nabadilisha mwenendo wako. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, naposoma ile Timotheo wa pili pale 3:16, narudia. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Hii neno litakufundisha upanga wa Roho. Neno la Mungu liko hai, litakufundisha na kuwaonya watu makosa yao, kukuonya makosa. Unapolisoma, unapolisikia, unapohubiriwa, linakaa kwenye moyo wako. Acha neno la Mungu likae kwa wingi moyoni mwako. Ipo siku moja litasema kwa ajili yako. Ipo siku moja wakati hujui ufanyeje, umekaa kwenye njia panda, wewe utafanyeje? Neno la Mungu, Roho Mtakatifu atalitumia hilo neno, atanena na wewe kukupatia ushindi. Ndio. Atanena na wewe kupatia ushindi. Atanena na wewe, atakwambia, unashangaa umebana kwenye kona, hujui ufanyeje, uko peke yako pale, lakini neno ulisikia, unaolisoma na ulihubiriwa, linaandikwa kwenye mbao za moyo wako. Siku moja litasimama, litakuonya, litakusaidia. Mpendwa, liko hai la Bwana, litakuonya, litakuonya kwa habari ya makosa yako. Usiwe mgumu, usiwe mgumu, usiwe mkaidi.
Hakuna tabia ambazo neno la Mungu halijui kwa habari yako. Ndio maana unashangaa unapoenda, unaposoma, unaenda ibadani, unaposikiliza Mungu ananena na wewe. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kubali uonyo la Mungu. Umeonywa mara ngapi? Umekemewa mara ngapi? Mungu anakuletea mstari wa neno lake. Upanga wa Roho unapita kwako. Bado unakuwa mgumu. Mungu anataka kubadilike. Anataka ubadilike. Anakuwazia mema. Haleluya. Anakuwazia mema. Anakupenda. Narudia, anasema kwamba maana la Mungu liko hai. Ili neno la Mungu litakuonya, litakufundisha, litakuadibisha. Amen. Nasema ili mtu wa Mungu ukamilishwe. Tunakamilishwa kwa njia ya neno. Tunakamilishwa kwa njia ya neno. Neno la Mungu lina nguvu, litakukamilisha. Nasema ili mtu wa Mungu uwe umekamilika, upate kutenda kila tendo lililo jema. Tendo jema la ukweli lisilo na unafiki. Ni watu ambao kabisa wamebadilishwa na neno. Hao watatenda mambo sio kwa unafiki, wanatenda tendo jema kwa kumaanisha kutoka kwenye moyo. Nafikiri siku za leo, dunia leo, jamii ya leo inahitaji watu ambao wamebadilishwa na neno. Haleluya! Nataka niwaambie hakuna kitakachobadilisha wewe neno la Mungu. Hizi nadharia za duniani zinatubadilisha, zikagusa akili kwa sehemu fulani. Unaweza ukafundishwa na watu, ukafundishwa, lakini hakuna uweza kukubadilisha wewe kama neno. Nami nawaambia wapendwa, kitakachobadilisha tabia zetu, kitabadilisha vijana wetu, kitabadilisha kiongozi fulani, si mhubiri gani, si nani, si jamii gani, kitakachobadilishwa ni neno. Neno lina nguvu, litajenga tabia mpya, litakubadilisha, litakusafisha, litaondosha kila takataka ndani ya moyo wako, ili mtu wa Mungu akamilishwe, apate kutenda kila kazi njema na kila tendo jema. Tunabadilishwa na neno. Ruhusu la Mungu lilo hai libadilishe maisha yako. Haleluya. Itakusaidia mbele ya Mungu, itabadilisha tabia zako, itakutengeneza, itakuumba. Tenda neno la Mungu, litendee kazi, maisha yako yatabadilika, hautabaki yule yule tena, maana neno la Mungu li hai. Narudia, anasema hivi, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kwa mpendwa, ruhusu upanga wa Roho la Mungu ufanye operation kwako kila siku, kila paitwapo leo. Ruhusu la Mungu lisome, lisikie, sikia mahubiri, lisikie neno la Bwana. Ni upanga wa Roho, utabadilisha hatima yako, maana Mungu ni mwaminifu, na utaifikia hatima yako ya kimungu, na utaongozwa ufikie yale ambayo Mungu kwayo amekuweka uyaishi, na hatimaye ufike kwenye uzima wa milele. Amen. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru, asante. Tumesikia habari ya nguvu ya upanga wa Roho ambalo ni neno lako mfalme wa mbinguni, linabadilisha maisha ya mtu. Namwombea kila mmoja ambaye amesikia, ukampe neema na kiu ya kusikia na kusoma neno kila panapoitwa leo Bwana. Na muombea kila mmoja wakati kama huu, katokee badiliko na mzigo wa pekee na kiu ya pekee kwenye moyo wake wa kulipenda lako Mungu, maana ni upanga wa Roho, katika jina Yesu Kristo uliye hai, pale uliposema amen.